Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Doskole Babas. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella amezindua maonyesho ya kimataifa ya kilimo na chakula yaitwayo TanzFood, huku akieleza kwamba uwepo wa maonyesho makubwa kama hayo mkoani Arusha ni kivutio cha utalii.
Hili ni tukio mojawapo ambalo limeanzishwa na tunaunga mkono wenzetu wawekezaji wa private sector, na kuna matukio mengine mengi yanakuja. Kwa hiyo wote wana Arusha na wadau wote tushirikiane kuitangaza Arusha yetu ili vivutio hivi vingine vya maonyesho makubwa. Na mwezi wa 6 tunategemea Kili Fair ifanyike na maonyesho mengine yatakayofuata, tamasha la utamaduni, na tayari waziri wa maliasili na utalii ametangaza kwamba mwezi wa 10 tuna mkutano mkubwa wa dunia wa utalii. Kwa hiyo yote ni katika mlolongo wa kufanya mkoa wetu uendelee kuwa kivutio cha utalii, lakini sio tu utalii wa mbuga zetu za wanyama na maliasili, lakini vile vile mikutano na maonyesho ambayo mwisho wa siku tunaamini wananchi wote na nchi nzima kuna faida tutapata, ukizingatia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe anatuongoza kuifungua nchi yetu na kuitangaza na kutangaza fursa na vivutio vilivyopo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda pengine hali ya utalii hasa kwa ukanda wa Arusha baada ya kufanikiwa kwenye kumweka Nyahura ikoje sasa hivi Arusha?
Nyie wote ni mashahidi kwamba kwa msimu huu hatujarudi kwenye hali ya kawaida ya utalii, lakini baada ya juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ile Royal Tour na kutangaza nchi na ziara chache kadhaa alizofanya, utalii umeanza kurudi kwa kasi sana. Tunategemea msimu wa mwaka huu utakuwa juu zaidi na tutapata watalii wengi zaidi. Tunategemea mwezi mmoja au miwili ijayo ile sinema ya Royal Tour ya Mheshimiwa Rais itazinduliwa. Tunaamini itasaidia sana kwenye kutangaza utalii na vivutio na kutusaidia kutuongezea idadi ya watalii kwenye mwaka huu na msimu ujao. Kwa wote tushirikiane, ingawa kama nchi na serikali inaweka juhudi kubwa, bado tujikinge na ugonjwa huu wa uviko COVID-19, kwani bado upo. Wote tupate chanjo na serikali inatoa chanjo bure ili tuweze kuvutia zaidi kwenye soko la dunia.
First of all, congratulate the organizers of this fair, including Kili Fair, EAC, of course, and our support partner, GIZ, on behalf of Germany. I wish to say that in the agriculture value chain, we have, of course, production, we have industry, then transformation, but we have also marketing. This fair is about marketing. We know agriculture is a very important sector, a very key sector for our East African community socio-economic development, and we wish to promote it. It is not getting what it deserves as support, but we say it is important to act at all value chains to ensure actually we sustain it and we increase productivity in the sector. Here today, for fair, we are promoting agriculture product from industry, from the field, and also to show how East African community citizens, business people are able and can. And we think it is an opportunity to highlight the fact that promoting industry in East Africa is a way to create market for agriculture, but also it is a way to create products to trade easily throughout East African community. And you remember, our heads of state have decided in this integration process to promote local industries.
GIZ, which is actually enterprise owned by the federal government of Germany, we implement on behalf of the German government and the European Union and over 120 partner countries programs for international cooperation and sustainable development. And with the EAC, the East African Community, we are together since over 20 years partnering in economic integration, trade, And other areas to bring prosperity to the East African region. And today's event here, the Tanzfood Fair, is a very important event because it brings not only Tanzanian producers together, but also producers, enterprises, companies from other East African partner states, such as South Sudan, Burundi, Kenya, Uganda, and obviously Tanzania and Rwanda. So I'm very happy to be here today. It was an excellent opening. I think there is a lot of opportunities to exchange because together we can learn and we can go forward for the benefit of East Africa and its citizens. Thank you very much. Thank you very much.
Nashukuru. Kama ninavyojulikana, majina yangu ni Jacqueline Mkindi na mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la TAHA, lakini vile vile ni mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Tanzania. Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana waandaaji wa maonyesho haya ambapo na sisi TAHA tumeshiriki kikamilifu, ni wadau. Lakini vile vile nipongeze sekta binafsi hasa kwa ushiriki mkubwa sana kwenye haya maonyesho. Kama tunavyojua sasa hivi Tanzania imefunguka na sekta ya kilimo ndiyo sekta hasa ambayo inashikilia mhimili wa uchumi wa taifa. Masoko yamefunguka sana na bidhaa za Tanzania zinagombaniwa kwenye masoko ya kimataifa. Lakini tunapoongelea masoko ya kimataifa tusisahau pia kwamba Tanzania imezungukwa na nchi nyingi hapa hapa barani Afrika ambazo zinahitaji bidhaa kutoka Tanzania. Kwa hiyo maonyesho kama haya yanatupa fursa, lakini vile vile yanakuwa ni chachu kwa Watanzania hasa sekta binafsi katika kujifunza zaidi, kwa sababu hapa kwa mfano tumeona wasindikaji kutoka Kenya, wasindikaji kutoka Rwanda, Burundi na nchi nyingine. Kwa hiyo kujifunza ni muhimu ili kuendelea kuongeza tija kwenye uzalishaji, lakini vile vile kwenye usindikaji. Lakini kikubwa ni kubadilishana mawazo na taarifa, kwa sababu bila taarifa muhimu hutaweza kufikia masoko. Juzi sisi TAHA kama mlivyotuona tulishiriki kwenye misafara ama mikutano mikubwa ya kimataifa. Tulikuwa Dubai, lakini vile vile tulikuwa Ufaransa na hata Ubelgiji. Na lengo kubwa lilikuwa ni kuangalia fursa za masoko. Na ninaomba niwahakikishie Watanzania hasa tulio kwenye sekta ya kilimo, fursa ni kubwa sana, hasa kwenye mazao haya ya mboga na matunda.
Mimi ni Dominic Shaw, ni mkurugenzi wa Kilifair Promotion Company Limited ambao ni waandaaji wa Tanzfood Expo 2022. Onyesho hili litakuwa linafanyika kila mwaka, lakini tumeanza leo mpaka Jumapili kwa mwaka huu, na lengo kuu ni kufungua milango kwa wakulima ama watu wote wanaodili na product za kilimo. Kwa hiyo tunatia rai kwa Watanzania kuja kulitembelea onyesho hii kwa ajili ya kujifunza na kuhakikisha kwamba unakuja kufanya biashara ama kuja kuonana na wadau wa kilimo hapa viwanja vya magereza.
Tunataka kujua kwa maana ya mazingira ya mmeamua kuleta hivi, kuna ombwe kiasi gani mpaka mkaamua kuleta hili kwa ajili ya wafuga amini wa wafanyabiashara na wakulima kwa ujumla?
Tumeona kuna gap ama nafasi kwenye upande wa kilimo kwa watu ambao wanakuwa na bidhaa ama product haziwezi kuwafikia wadau kwa wakati, na lengo la ile onyesho ni kuhakikisha kwamba tunawakutanisha wanunuzi pamoja na wenye product au wenye mazao. Na lengo lingine ni kwamba tunaona kuna elimu inayo miss kwenye upande wa kilimo, ambapo kwa siku hizi tatu ambazo tutakuwa na onyesho hili kutakuwa na seminar ama workshop mbalimbali kutoka kwa expert ama wataaluma wa kilimo hapa Tanzania.
Kwa nini semina hizi na sio kitu kingine?
Semina zinamjenga mkulima ama mtu anataka kuwa mkulima, kuwa mkulima bora. Na lengo sisi ni kutengeneza faida ama mtu ambaye anaingia kwenye ukulima aone ukulima ni biashara na si chakula tu.
Refrigerated containers hapa wanapeleka Mombasa kusafirisha parachichi. Na mimi nimekaa Tanga. Na meneja mwambieni ajenda yetu ya dry port pale nani kia.
Naitwa Masiale Croyan Mkombozi, ni mtafiti mwandamizi lakini pia ni manager wa maabara ya kemikali ambayo inahusika na uchambuzi wa viuatilifu na masalia katika mazao Na katika udongo. Naitwa Masiale Croyan Mkombozi, ni mtafiti mwandamizi lakini pia ni manager wa maabara ya kemikali ambayo inahusika na uchambuzi wa viuatilifu na masalia katika mazao na katika udongo. Asante. Kwenye haya maonyesho kutoa elimu kwa wadau mbalimbali wa kilimo ili wanapotoka hapa watoke na elimu juu ya matumizi salama ya viuatilifu, lakini pia matumizi sahihi ya bomba ambazo zinatumika mashambani, na mwisho wa siku sasa iweze kuleta tija katika kilimo.
Maonyesho ya Tanzfood yameanza tarehe 11 Machi na yanatarajiwa kumalizika tarehe 13 Machi maeneo ya Kisongo pembezoni kidogo mwa jiji la Arusha.